Mwambie mwenzako Triple M. Triple M kwenye program yetu ya leo inawakilisha Money for Men with Mission. Yaani pesa ambazo tutazizungumza leo ni kwa ajili ya wanaume tu ambao wana mikakati maalum, ambao wana mission maalum kwenye maisha yao, wana assignment maalum. So mwanaume alivyoumbwa, ana assignment au ana mission ambayo inatakiwa iwe accomplished. So ili mission ya mwanaume iwe accomplished, msikize kwa makini, hawezi kutimiza bila hela. Ili Mungu atimize majukumu ya mwanaume aliyompa, lazima mwanaume huyo, na ninaposema neno lazima, I mean ni lazima awe na nguvu ya uchumi. Wengi mnaotafuta heshima hata kwenye ndoa, una struggle kwa sababu huna hela. Mimi ni mtumishi, napata kesi nyingi, lakini mwanaume mimi akija kunilalamikia mara mbili mara tatu mke wangu aniheshimu, anashangaa namuuliza maswali tofauti na wengi hawajui kwa nini nauliza maswali. Namuuliza, biashara yako inaendaje? Mtumishi, hilo nalo ni jingine. Ajui kwa nini nimemuuliza anyway. Anaeleza mke wangu hivi, mke wangu mimi vile. Naambia, unafanya kazi au biashara? Ah, mimi mfanya kazi. Okay. Kipato chako? Yaani mtumishi ni hivi. Hilo nalo lilikuwa la pili nikwambie. Nikikatwa makato inabaki ngapi ile? Wakishakata zile benki zote na mtumishi narudi nyumbani na 600,000. Unapiga story, unapiga story. Dai, ashasahau unamuuliza. Hivi mkeo anafanya nini? Ah, ana duka na sasa hivi ni kubwa, anaenda China. Na unaingiza 600,000 baada ya makato. Debora anaenda China, tena anasafiri miezi miwili. Alafu huko aliko anafikiria anakuja kukutana na Baraka wa 600,000. Unataka heshima kutoka wapi? Nataka mnitikie. Unataka heshima kutoka wapi? Mwanamke anapokuwa anatembea, never lie to yourself. Anachofikiria kwenye kichwa chako, uwezo wako wa kiuchumi una uwezo gani? Japo hawezi kukwambia. Ana calculate maisha yako every day. Ngoja niwaambieni, mtagombana na wake zenu wengine, mtawachoma visu na mtaingia kwenye kesi. Mwanamke ameumbwa kumappreciate mwanaume. Mwanamke katika kuumbwa kwake ameumbwa kumappreciate mwanaume. Na sijasema mumewe. Mwanamke anapomuona mwanaume yoyote mwenye uwezo huwa anasifu, na mara nyingi hata akijizuia hata mbele yako utasikia familia fulani. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye wivu, hasira, kwa unaangalia familia. No, and you don't have anything. You don't provide of your neighbor. Malizia mwenyewe. So moyo mwanaume, mwanamke yule, hata kama atembee na yule kaka, hata kama atembee na yule baba, unampraise yule jirani. Ndio alivyo. Take this from me. Sasa jamani yule baba, inawezekana sio kwamba anamtaka kimapenzi yule kaka, no. Yaani wao wanatafuta greatness in a man. And you are in danger if your wife does not see the greatness in you. You are in danger. Kwa wale mliooa ni mbaya zaidi. Kama mkeo haoni ukuu ndani mwako, una shida. Kwa sababu wao wameumbwa kuangalia ukuu. Unakumbuka Mungu alichomwambia Hawa baada ya kwamba amewapa adhabu pale wamkula tunda, amekuja kuongea nao, akasema tamaa yako itakuwa kwa mwanaume, sio tamaa ya ngono. Don't get it. Sio tamaa ya ngono. Alipomwambia tamaa yako, actually wakati ya wanaume na wanawake wanaotamani ngono ni wanaume wanaotamani wanawake kwa asilimia kubwa. Kwa alipomwambia tamaa yako itakuwa kwa mwanaume, hakumaanisha tamaa ya sex. No. Tamaa yako maana yake utakuwa wewe unamworship. Na kusema tamaa yako itakuwa kwa mumeo, kwa mwanaume. So mwanaume yote ambaye akiwa na kitu, mwanamke anataka akiworship. Kwa sababu wameumbwa kukaa chini. Na wanapokaa chini, aliye juu ni wanaangalia kiti cha enzi. So mwanaume lazima utengeneze enzi. Kama enzi haipo, anatafuta mahali pa kuiworship, hata worship kwa jirani. So wewe umerelax tu, mke wako tu anafanya business, umekaa. Hakuheshimu, ngoja nikwambie, hajawahi kukwambia. Hakuheshimu. Na hii itakuja kusababisha matatizo baadaye. Na kama kuheshimu inakaa, anatunza. Kuna siku atalipuka. Ipo siku nakuhakikishia, hata kama bado no, mwanamke wangu mimi hawezi. Wait. Kuna siku huyo mwanamke atalipuka, atakwambia maneno ambayo unaweza kuua. Hana heshima na hatakuja kumheshimu mwanamke asiye na ukuu. Huu kimya umekuja kwa udhamini. I don't know wa Coca-Cola, mimi sijui. Haiwezekani. So leo nataka nifundishe hapa ya kwamba mwanaume yeyote lazima awe na ukuu ndani, lakini ukuu wa mwanaume unatokana na nini? Zaidi tusidanganyane, vingine ni minor, pesa.
Inua mkono juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Uchumi wa kwanza ulikabidhiwa kwa mwanaume kwa sababu ndiye alipewa mission ya kuitunza bustani. Mwanzo 2:15, angalia. Maandiko yanasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu. Na Biblia ya Kiswahili haiongei vizuri, tuangalie Kiingereza baadaye. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Walikuwa ni wangapi kwa kipindi hicho? Mwanamke alikuwepo? So jukumu la kuitunza bustani hakuwahi kupewa mwanamke. Unaweza kutoa neno bustani hapo kuweka family. Sikilizeni nyinyi ambao mnatunzwa leo, hatutaelewana hapa. Mungu alichukua bustani akatengeneza bustani yote Edeni ilivyo njema, akumpa mwanamke, alimpa mwanaume. Biblia inasema ailime na kuitunza. Neno ailime na kuitunza ndo inasema badala ya neno responsibilities. So alikuwa na jukumu la kufanya. Sio kwamba bustani, unajua kuna wahubiri wanafundisha bustani Edeni kana kwamba matunda yalikuwa yanakuja yenyewe ti. Yaani watu wanafikiri Edeni matunda yalikuwa yanaiva yanakuja yenyewe. Leo kumsikia mtu mmoja anahubiri kabla ya dhambi Adamu alikuwa hafanyi chochote. Who told you? Hii amri Mungu anampa Adamu, Adamu alikuwa hajatenda dhambi bado. Na hata mwanamke alikuwa hajaja. Lakini alitakiwa alime. Kazi haijaja baada ya dhambi. Ni mahubiri mabovu ambayo watu wanahubiri. Kilichokuja baada ya dhambi ni kufanya kazi na kutokupata matunda. Ila kazi ilikuwepo kabla ya dhambi. So Mungu hakumuumba mwanadamu akae idle. Toa neno mwanadamu, mwanaume. Hakumuumba mwanaume akae idle. Alimwambia nakupa bustani uilime na kuitunza. Na baadaye alimpa kazi ya pili. Kazi ya pili aliyompa alikuwa awaite majina viumbe hai. Na yote hii kazi anafanya, ya kwanza ya kulima bustani, ya pili kuwapa majina viumbe hai, hakuwepo mwanamke. Hizi kazi zote ni kubwa. Hili ni somo linajitegemea, huwa anafundisha wanaume majukumu ya mwanaume ya asili. Sio somo langu kwa leo. Now, so Mungu alipompa hii kazi, kitu nataka ujue uandike hapo. Mwanamke hakuwepo. So maandiko yanasema Mwanzo 2:15, Mungu akamuumba mwanaume au mtu. Tutaona kwenye Biblia ya Kiingereza anasema mwanaume, akamuumba mwanaume, akamweka kwenye bustani, akasema uilime na kuitunza. Hakuwepo mwanamke. So nini kinakuja hapa? Leo ukichukua bustani, mke wako ndiye anaisimamia, that's an error. Inatakiwa ifike mahali akiamua saidie, akiamua ache. Kwa sababu bustani hakupewa yeye. Wanaume wenzangu nisikilizeni, naongea kutoka ndani ya moyo wangu, familia hajapewa mwanamke. Majukumu ya bustani ni ya mwanaume. Na kama akiamua kukaa nyuma, mwanamke anaweza kufanya, kwa sababu tumeshaona kwenye maandiko ya mwanzo Debora anaweza kufanya, lakini heshima inakufa. Wanaume wako sio mkia ule. No, wanaume wako ni majukumu. Na majukumu haya hayatimii pasipokuwa na uchumi mzuri. Can I show you? Navyoitikia. Can I show you? Hebu turudi kitabu cha Mwanzo kwa Kiingereza ili watu wajue. The Lord God took the man and put him. Him ni mwanamke mwanaume. Kwa sababu neno man inaweza kuwakilisha mwanamke au mwanaume, we all understand. Neno man sometimes kwenye uandishi inategemea ni aina gani ya uandishi, inaweza kumwakilisha mwanamume na mwanamke. Lakini inapotajwa him, him haijawahi kuwakilisha mwanamke. Oh my God, najihubiri mwenyewe sijui. The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it and take care of it. You are the one to take care of your family. Your family is your garden. So Biblia inasema ailime bustani na kuitunza. A man, him, not her. Tell your neighbor, him, not her. So majukumu yote ya mwanamke yakuwepo. Na kitu kingine unachojifunza kabla tujaenda kwenye kitabu cha Timotheo. Mwanamke alipokuja alikuta imelimwa. Mwanamke alipokuja akakuta imetunzwa. Mwanamke alipokuja akakuta imemwagiliwa. Mwanamke kazi yake ilikuwa ni kushangaa tu. Oh my God. Adam, what is this? Adam. Ndo kazi ya mwanamke. Mwanamke anatakiwa aje aseme, hii gorofa ulijengaje mume wangu? Wamechangamka upande huu. Nadhani wanapenda nyumba upande huu. Pokea ndani ya Yesu Kristo.
Rusha ile nani? Rusha ile kwenye mpesa, ongezea hela mabati. Sio dhambi na sio vibaya, lakini kwa mwanamke sio lazima. Na mwanamke wako akisema sifanyi, usimuitie vikao vya wazazi. Hajapewa hilo jukumu, nataka ujue. Anaweza akafanya waache, aja sio jukumu lake. Mtu wa kumweka vikao familia isipokuwa na ustawi ni mwanaume, sio mwanamke. Mnawaonea. Hawajapewa bustani hao. Bustani ilikuwepo bila wao. Bustani ilimwagiliwa bila wao. Bustani ililimwa bila wao. Bustani ililindwa bila wao. Bustani ilichanua bila wao. Kama bustani ingeharibika, anaweza Adamu. Ndio maana Adamu mambo alipokorofisha, Mungu hakwenda kwa mwanamke, alienda kwa Adamu. Mwanaume uliye hapa nisikilize, familia inaposafa, familia inapokuwa na shida, Mungu amuulizi mkeo. Na hapa naongelea kuhusu mahitaji ya nje. Naongelea uchumi, watoto kwenda shule, kula, kuvaa. Mungu hajawahi kumuuliza mwanamke hilo swali. Na kama mwanamke alikuwa anahusika, Mungu kwa sababu alianza kula tunda ni mwanamke. Let me put in this way. Mwanamke wako ndiye anaweza kuharibu familia yako, lakini Mungu hatamuuliza. You don't get it. Ngoja nijaribu hapa. Nadhani hapa ndo ninawaamini wanaoelewa hapa. Mwanamke anaweza akaharibu bustani, lakini Mungu hatamkuja muuliza. Niongee katika maisha yetu, mwanamke anaweza kuharibu familia yako hata kafuja hela vibaya, Mungu amuulizi. Imagine aliyekutana na nyoka ni Adamu. Mwanamke mwanaume, aliyedanganywa ni nani? Si mwanamke. Alianza kula tunda ni nani? Mungu alipokuja alimuuliza nani? So don't think, mimi mke wangu ndiye amefuja hela, mke wangu ndiye amefanya hivi. Alafu nafikiri hizo sababu Mungu anazijua. Hizo unazijua wewe na wakwe hao ambao umeshafanikiwa kuwateka. Maana ushafanikiwa kuwateka wakwe zako na kuonyesha mke ni mbaya. Mbinguni Mungu hilo faili hana. Mungu anakuangalia wewe kama failure. Adam, Adam, uko wapi? Oh, si nini? Huyu mwanamke akwambia sijakuuliza habari ya mwanamke. Niambie kwanza uko wapi? Yapi, oh, si nini? Nimejificha niko uchi. Nani akakwambia uko uchi? Njoo tuongee hapa. Imekuwaje? Weke mwanamke pembeni. So unapokuwa familia yako haiendi vizuri, Mungu anamwambia mweke mkeo pembeni. Let's talk. Mungu hakuelewi. Am I communicating to somebody here? Amen. Amen. Kuna watu mikono iko chini. Mtatuambia baadaye mko wapi. Amen. So lazima tuwe na wanaume ambao wanaangalia bustani bila kujali hawa wanafanya nini, wakijua watakuja kuulizwa wao. Hivi tukiwa na hii mentality wote wanaume kwamba watoto wangu wasiposoma naulizwa mimi. Imagine wengine umezalisha umerusha huko. Anataka Mungu akubariki. That's why unalaana. That's why biashara zako haziendi. Huwezi kutelekeza bustani ya Mungu Eden afu kabarikiwa. Wengi mmetelekeza bustani. Kuna watu hapa, I don't know, nisikuhukumu sana, but nikiangalia mke wako anavyovaa, hey, kazi ipo. Bustani yako imechakaa. How can you allow your wife to be like that? Kuna watu hapa naona wake zenu msuko ni ule ule tangu Januari. Na ngoja niwaambie kitu hapa. Nyinyi ni wanaume. Wanawake wenu wengi wanawapa sex kama sheria ila hawako willing. They are not happy. Let me repeat. Wake zenu wengine hapa wanawapa sex kama sheria, na mbaya zaidi wanatoka Afrika ambapo kuna mfumo dume ambapo mwanamke hatakiwi kuhoji, lakini sio kwamba they are willing, they are not happy, kwa sababu mwanamke ili atoe sex lazima awe amenufaika kimaisha. I'm telling you, lazima kuna kitu amenufaika nacho kimaisha. Lakini huyo kwako ananufaika nini? Yeye ndiye ametafuta chakula cha watoto, yeye ndiye anawasomesha. Wewe ulienda kucheza draft ukarudi, ulienda kijiweni ukarudi, alafu unakuja unatanua miguu. Do you think anakupa kwa moyo wote? Akwambii tu. Na kama na ngoja nikwambie sentence ambayo sio nzuri, unamchubua.
Because she's not ready. Kwa hiyo halilizi chochote huku, unamchubua tu. I'm telling you there is a problem. She's not ready. Ile kitu haihitaji mate. Ile kitu ni asili. Ile kitu inatema bwana. Na haitemi kabla hajawa happy. Sio ujuzi mwingi, umeenda huku, umeenda huku, umeenda, unalambalamba kama mchwa. No. Ni swala yeye awe happy. You don't need to touch anywhere. Mwekee gari pale. You don't need. Amen. Hauhitaji kutembeza ulimi tu kama nguchiro. Muda wote unautoa wapi na hela unatafuta saa ngapi? Unapita huku, unapita huku, unapita huku, unapita huku. Unapofanya hivyo mwanamke na hujampa hela unamtemea mate. Asemi kwa sababu sheria na kanuni zetu za listen, tusidanganyane. Have money. Have money. Have money. May God give you money. May you have financial muscle. In the name of Jesus Christ.
I receive. I receive.
Bustani ni ya nani? Adamu wakati anailima, mwanamke alikuwa wapi? Tu kuwepo, hajaumbwa. Na kama kanuni tungeifuata, before hata hujachumbia, so sometimes you have everything. Unachumbia, unatusumbua kulipa hadi mahali siku hizi mtu anachangiwa. What is this? Tukuchangie mahali, tukuchangie harusi, tukuchangie honeymoon. Amna mwanamke hapa, tuongee. Unalipiwaje na mwanaume mwenzako hela ya honeymoon? So kuna watu wanaposoma Biblia wanafikiri Mungu alimchukua mwanaume na mwanamke akaweka bustanini. Mwanamke anakuja kutokezea sura ya mbele huko. Mungu ashampa majukumu kulima. Mpaka Adamu akawa anafanya majukumu. Biblia inasema akawa anawapa wanyama majina ambayo Mungu amemwagiza. Biblia inasema hakuona kufanana naye. Adamu akawa anahitaji sasa mtu sio kumsaidia. I mean, sio mtu ambaye anatakiwa aje aanzishe kazi, ila ni mtu ambaye anatakiwa aje aone maajabu aliyofanya. Nyanyua mkono sema, mwanamke wangu anatakiwa aone maajabu yangu ambayo nimeyafanya, lakini yeye hataki kunifanyia maajabu. Siku mwanamke wako ndakiwa ni miracle worker. Miracle worker nga. Miracle worker nga. You are in trouble. Ngoja niwaambie, kinachowafanya wanawake wanazoea ile dharau na nini ni kwa sababu hawajapewa uwezo wa kumanage hicho kiti. Ukitaka ujue kiti kina watu wake, bosi atoke aachiwe mtu ambaye hana uwezo wa kumanage kiti, mtakoma ofisini. Kwa sababu huyo mtu hana uwezo wa kumanage hicho kiti. So mwanamke unapompa kiti cha uchumi ambao hakupewa, maana yake umemweka kwenye position ambayo hakupewa, ndio maana anaanza kumisbehave. Kimya hiki kinakujia kwa udhamini wa Triple M. Now twende Timotheo, tumalize. Timotheo kwanza 5:8. Lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, wakisikia mtu yoyote anafikiri mwanamke yupo. Mwanamke hayupo, utaona version ya Kiingereza. Is a man, mwanaume. Lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wa nyumbani mwake, ndio bustani hiyo nilikuwa nakwambia. Yaani wale wa nyumbani mwake, asa ameikana imani tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ona hiki kitu. Now before sijafafanua, twende kwenye version ya Kiingereza, ni NIV. Tuone anazungumza mwanamke au mwanaume au wote. New King James Version. But if anyone does not provide for his, ni nani huyu? Good. But if anyone does not provide for his own, and especially for those of his household, he has denied the faith and is worse than an unbeliever. He, not she. Am I talking to somebody here? He, not she. Tell your neighbor, he, not she. So nazungumza kwa Kiswahili tungesema hivi, mwanaume yoyote asiyetunza familia yake. Biblia sasa isiwe familia yake, inasema na ndugu. Wanaume tumeumbwa majukumu. Mimi sijaumbwa kuhangaika, nimeumbwa kufanya majukumu yangu. Anasema unatunza mkeo, unatunza watoto, anasema ukimaliza na ndugu. Aya, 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 aya. Ndugu. Sasa kuna wanaume wengine ndugu zako wanatunzwa na mkeo. Rudisha andiko langu la King James, nitalisoma mpaka mnielewe Nitafika hadi saa 3. Sikiliza. Kuna version inasema relative, irudisha. Anyone who does not provide for their relatives, ishia tu hapo. Relative, ndugu. Iko hivi. Mtu wa kwanza kutunza kwenye familia, andika, is your wife. Mtu wa kwanza ni mkeo. Mnisikilize kwa makini. Hapa kuna kitu wanaume wengi hamtakubali kwa sababu mna mila na desturi zimewatawala. Hautunzi watoto ukaacha mke. Na ndio maana Mungu wakati anamleta Hawa, akumleta Hawa na watoto, alimleta mwenyewe. Maana yake nini? Maana yake mtu wa kwanza ambaye Adamu alipewa ni mwanamke wake. Watoto walikuja baadaye sana. So kuna wanaume wengine ambao unaangalia tu watoto bila mke. Hiyo ni laana unajitengenezea. Na watu hawajuagi maana ya majukumu. Tafsiri ya majukumu, no, not majukumu, maana ya wajibu. Tafsiri ya wajibu rahisi mojawapo ni hapa. Nitafanya hata kama siko happy. Tafsiri mojawapo ya majukumu ya wajibu ni kwamba nitatimiza ninachotakiwa kufanya hata kama sina furaha. So haumtendei mke wako kwa sababu amekufurahisha. No, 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 no. Ukinifurahisha nitakupa biashara. Wewe hujijui wewe. Watu wanaotoa vitu kwa condition ni wanawake. Apostle ikoje? Kamuulize Delila. Ndio alikuwa anatakiwa atoe kwa condition kwa Samson. Not you. Wewe unafanya kwa sababu ni wajibu. Amekujibu usiku vizuri, amekununia, ni wajibu kumtunza. So wa kwanza unatakiwa kumtunza is your wife. Kuna wanaume wengi hapa hata mke wake hajampa chochote, hajampa, mara alimwahidi sio atamjengea, mara alimwahidi sio atafanyaje, mara atajenga kwao. Sasa hivi unasikia nimeahirisha. Juzi ulivyonijibu juzi nimeahirisha. Yaani wewe naye ni wa kununa ufurahishwe ndio ufanye. Amen. Unatakiwa ufike sehemu ujue ni majukumu yangu. I will do it. So wa kwanza ni mkeo, wa pili watoto wako. Alafu tatu, wanafamilia wengine au ndugu. Ni wajibu wako. Let me show you. Jukumu lako la kwanza ambao ni mke, na nitaongelea zaidi hapo. Waefeso 5:25. Waefeso 5:25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Akafanyaje? Wewe ukipenda unafanya sex. Tofauti na Biblia. I don't know if kama nawafundisha leo kitu hapa. Ukisikia mwanaume anasema nimempenda mwanamke, anataka nini? Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema ukishampenda tu katoe. Contrary na Biblia, yani unachokiita mapenzi wewe kwenye Biblia hakipo. Hakipo, hakijaandikwa na hakitakuwepo. Once unaposema I love you, unajua maana yake Biblia? I will take care of you. Sina mashabiki na siwahitaji mashabiki kwa sababu mimi sijaleta Mamelodi wala Al Ahly ya Misri. Mimi ninachotaka muelewe. Uwe mshabiki, usiwe mshabiki, unisupport, nataka uelewe. Rudisha andiko. Enyi waume, wapendeni nini? Wake zenu. Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akafanyaje? Alivyopenda akafanyaje? Alivyopenda akafanyaje? Okay, neno kujitoa iko upande gani? Iko kwa upande wa anayependa au anayependwa? Wewe unapenda afu unataka yule ajitoe. Andiko lipi unatumia? So upendo unaozungumzwa hapa ni kwamba ukishapenda tayari umeingia kwenye kuprovide. Wewe unakuwa provider now. Kwa ukisema I love you, kama wanawake wangekuwa wanajua ukweli, wangekuwa wanakuuliza maswali. Na ndio maana wanawake ambao wameanza kuwa wajanja wanakuuliza what do you have? Wako sawa. Makofi ni machache. Huku. Huku. Mwanamke jikuuliza kwamba what do you have? Yuko sawa. Yuko sawa. Kwa sababu Biblia inasema ukipenda kinachofuata ni to provide. So ili mwanamke ajue umempenda, lazima uonyeshe utakavyo provide. Sio huyu mwanamke ana tamaa sana. Yuko sawa. Mimi natafuta mwanamke asiyependa vitu. Kwa hiyo apende hiyo unataka apende six pack yako moja hiyo. Mimi natafuta mwanamke asiyependa vitu vyangu. Biblia inasema mwanaume anapopenda according to Ephesians anajitoa. Maana Kristo alivyopenda, maana Kristo tunafananishwa sisi kichwa kama Kristo. Kristo alivyopenda akatoa. Yaani alipopenda kilichofuata. Twende kwenye andiko wengi ambao mnalijua. Yohana 3:16. Tuone upendo. Nyewe unawaambia ninapenda, nimependa nikaoa. What do you provide? Now, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata, yaani nyinyi ukishapenda unalipia room. Sio hivyo.
Naongea na nani? Naongea na nani? Ukishapenda unalipia lodge. Sio hivyo. Ukishapenda kinachofuata before lodge, provide. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. So Mungu alipotuambia nimewapenda nyie wanadamu, swali letu ndani ya mioyo yetu lilikuwa ni Mungu umetupenda, umetupa nini? Na Mungu akajibu Kristo yule pale msalabani. Alafu maandiko yanasema hivyo hivyo Mungu alivyofanya ndivyo mwanaume anatakiwa afanye kwa mwanamke. So my dear, maandiko yanatubana. Bustani tuitunze. Maandiko yanatubana. Familia tuitunze. Maandiko yanatubana. Mke afanye hivi. Kwa hiyo jibu la yote utakuja kugundua ni hela. Labda kama mjaelewa. Biblia inatubana, hatuna pa kukimbilia, hatuna pa kupumulia. Ndio maana tumeita asubuhi ya leo, wanaume wote lazima muwe anointed. Hii swala kwamba wana hela kuliko sisi linaisha leo. You don't get it. Hili swala wana hela kuliko sisi linaisha leo.
Oh yes.
Mungu atakubariki, mipango yako itaenda.
Oh yes.
Mungu atakubariki, maisha yako yataenda.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Utapata mpenyo wa kiuchumi. In the name of Jesus.
I receive. I receive.
Mahali uliko, mikakati ulionayo itaanza kwenda.
Oh yes. Oh yes.
Nimekuita alfajiri ya leo na sasa hivi tumefika ni asubuhi.
Oh yes. Oh yes.
Mipango yako iende mbele. Una bustani ya kutunza iko mbele yako. Una mtu wa kutunza mbele yako. Una familia ya kutunza mbele yako. Hauwezi kufanya bila uchumi. Mungu akufungulie milango.
I receive.
Pokea!
I receive it.
Keti. Aya yote niliyokusomea, wengi mmechelewa, kwa wale mliokuwepo tangu mwanzo, yanaonyesha mwisho wa siku natakiwa nifanyeje? Nitoe hela. Yote yana, huoni pesa inazungumzwa direct, lakini you understand kwamba ni hela inazungumzwa. Na niambie kwa kweli kuna kitu nahitaji Mungu anisaidie. Nyanyua mikono miwili juu. Sema kwa nguvu, sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo kunikumbusha majukumu yangu kama mwanaume. Asilimia kubwa ya majukumu yangu nimegundua nahitaji pesa. Unisikie. Asilimia kubwa ya majukumu yangu nimegundua nahitaji pesa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisaidie pale ambapo uliwahi kunipa pesa na moyo wangu ukatukuka, sikutimiza majukumu haya yaliyo ya msingi. Hii ni mojawapo ya sababu haunipi tena pesa. Kabla hujanipatia pesa, ninatubia uovu wangu pale nilipokosea. Simama, natubia uovu wangu pale nilipotumia pesa vibaya, nilipopeleka sehemu nyingine ambayo sikupaswa kuipeleka na kutelekeza majukumu yangu ya awali. Ninaomba unirehemu. Muombe Mungu rehema. Wengi mko hivyo. Wengi hela mlipozipata mlizitumia vibaya. Wengine kwa kuhonga, wengine wakawapa marafiki.
Omba rehema, omba, mwambie Mungu ni rehemu. Pale nilipokuwa nimefanikiwa, nilipokuwa na uchumi mzuri, nilipokuwa na fedha, nilipokuwa na pesa, lakini sikuweza kufanya majukumu yangu nipasavyo, nikazitumia vibaya, nilivuja pesa, nikazitumia kwa namna ambayo haikupendeza wewe Mungu, nilitumia vibaya, nikatapanya pesa, sikuweza kutekeleza majukumu yangu kama ambavyo nimefundishwa leo. Nirehemu leo, nilitumia pesa vibaya, nilitumia pesa vibaya. Leo ninajutia, leo najutia, leo najutia. Hata wakati mwingine inakulaumu wewe Mungu kwamba kwa nini nimefika mahali hapa, kwa nini napitia mahali hapa, kwa nini napitia maisha haya? Kumbe mimi mwenyewe ndio mkosaji, kumbe nilikosea mwenyewe. Mungu nirehemu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo nirehemu, nisamehe Bwana. Nahitaji kuanza upya, nahitaji kuyafanya kama maandiko yanavyosema kitabu cha Timotheo, asiyetunzwa nyumbani mwake ni mbaya kuliko soko.
In Jesus name.
Amen.
Andiko la Timotheo linasema asiyetunza nyumbani mwake. Ni okay ile New King James ndio imekaa vizuri. Biblia inasema ni mbaya kuliko asiyeamini. Imagine Mungu anakuhesabu wewe ni mpagani. Sasa anakusaidiaje? Yaani wakati wewe uko busy kunena kwa lugha, Mungu anasema kwa kuwa umeshindwa kutimiza majukumu, wewe ni mpagani. Imagine Mungu anakuhesabu mpagani na unataka kwenda mbinguni. So wanaume tumepewa tabu na hatujui. Yaani kuna wanaume wengi hawako kwenye kitabu cha uzima na hawajui. Iko hivi, ukishindwa kutunza watu wa nyumbani, Biblia inasema wokovu wako unafutwa. Wangapi wameshafutiwa wokovu nao? Angalia Biblia inavyosema, angalia. But if anyone does not provide for his own, Yaani mtu asipojitoa na kutimiza majukumu kwa ajili ya watu wake, especially hasa those of his household, hasa wale wa nyumbani mwake, he has denied the faith, ameikana imani, and is worse than an unbeliever. Ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Maanake mtu mpagani ni mwema kuliko wewe. Sasa wewe ni nani? Umeiba? No. Umeua? No. Shida ni nini? Hujatunza familia. Imagine Mungu anavyothamini familia. Na ndio ujue umepewa majukumu makubwa. Anasema usipoitunza anakuandikia ubaya kuliko mtu ambaye hajaokoka. Alafu hiyo familia unaichukulia poa tu. Unasema kwa sababu mwanamke hajaniongelesha, stoi. Ni jukumu kubwa. Hivi mnanielewa ninachokizungumza hapa? Nataka uanze kuwaza. Sio kwamba unaanza kupata hela vitu kitu unataka upate pesa, Mungu akusaidie uchumi, ukijua kwamba kuna bustani ya kuilima na kutunza. Imagine uko hapa ulifilisika kwa sababu ya kuhonga. Alafu nataka leo Mungu akubariki. Just like that, akubariki tu bila kutubu. Imagine uko hapa ulifilisika kwa sababu hela ulimeza kwenye pombe, anasa. Alafu nataka Mungu akupe tu hela tena. Mwingine uko hapa ulifilisika kwa sababu hela zote zimepelekwa kwa waganga. Alafu Mungu akupe tena tu. Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho. Mungu anasema nilikupatia bustani uilime na kuitunza. Wewe umeitelekeza. So na wakati tunaomba nilikuwa nashangaa. Wengine wananiangalia. Wananiangalia mimi. Mimi sijakufilisi. Inua mikono miwili juu kwa Mungu aliyekuumba. Sema Baba, katika jina la Yesu. Majukumu ulionipa kama mwanaume, asilimia kubwa inahitaji pesa. Lakini hiyo pesa nilipoipata mimi, jinsi nilivyoitumia, si kwa majukumu haya yaliyotajwa leo, niliyatelekeza. Ninaomba unisamee na ninaomba rehema kutoka ndani ya moyo. Pray, omba rehema, omba rehema. Be humble. Mungu ndiye aliyekuumba akupa majukumu.
Omba rehema, omba rehema. Ukiweza ukisikia ndani ya moyo kupiga magoti, unaweza piga magoti. Omba rehema ukitoa sauti yako kumwambia Mungu ni rehemu. Majukumu ambayo ulinikabidhi, majukumu ambayo umenipa Mungu wangu, majukumu ambayo kwa asilimia zote nahitaji niwe na fedha, niwe na fedha. Na sio kwamba siwahi kuwa na fedha. Mungu niliwahi kupata fedha, nilikuwa kupata pesa nilikuwa nazo, lakini nikazipoteza kwa vitu vya kijinga, vitu vya kipumbavu. Mungu wa rehema, ni rehemu leo, ni rehemu e Bwana.
In Jesus mighty name.
Amen.
Ukiwa umetubu kwa dhati,
Oh yes.
Mungu atakupatia mali ili uitunze bustani.
I receive.
Habari njema ni hii.
Oh yes.
Haujanisikia? Mwanadamu wa kwanza
Oh yes.
alifukuzwa katika bustani.
Oh yes.
Lakini Yesu Kristo ukombozi wetu pia, damu ya kwanza aliyoimwaga alimwaga kwenye bustani ya Getsemane,
Oh yes. Oh yes.
kwa ishara ya kwamba anaturudishia bustani nyingine.
I receive.
Mungu akupatie bustani nyingine.
I receive.
May you have another chance in the name of Jesus.
I receive.
Inua mikono nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama maandiko yanavyoagiza kwamba wanaume wainue mikono ambayo haina hatia. Nitafutie andiko niwekee. Timotheo wa kwanza 2:8. Timotheo wa kwanza 2:8. I want your hands to be holy. Umepaka mafuta mikono yako? Tusome wote 1 2 3. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Nipe NIV. Therefore I want the men everywhere, including in Dar es Salaam, Makongo Juu, everywhere to pray. To do what? Are you ready to pray? I want men everywhere to pray. Lifting up holy hands without anger and disputing. Wakiinua mikono bila nini? Majadiliano na bila nini? Hasira. Inua mikono miwili. Biblia inasema tuombe, okay? Kitendo cha kuweka hayo mafuta, nataka uwe na holy hands.
Receive.
Uwe na mikono ambayo imetakasika.
I receive.
Uwe na mikono iliyosafishwa.
I receive.
Baba, katika jina la Yesu, baada ya mikono yako kusafishwa, ombi letu asubuhi ya leo, kama unasema wanaume wainue mikono kuomba, tunaomba uchumi mzuri, tunaomba mipango ya uchumi mzuri. Kama unaweza kuomba hivi mikono yako kwenye mafuta, ipige makofi, omba now, now, now. Pray, milango yako ifunguke, milango yako ifunguke, milango yako ifunguke, biashara zako ziende. Utashangaa baada ya maombi haya mambo yako yataanza kwenda. Laka paradia.
Parisco veenda lamanto paradiso.
Pray, pray, pray.
Paruske bahaya. Pomba omba. Mungu, mikono yangu ifunguliwe.
Masokori ya mamosha, milango ya uchumi iwe wazi, biashara zangu zifunguliwe, mipango yangu ifunguliwe, mipango yangu ya biashara, mipango yangu ya uchumi iwe wazi, ifunguliwe. Kibali kazini, kibali kazini, kibali kwenye miradi yangu, miradi yangu ifanikiwe.
Pray, pray, pray.
Kila mradi nilio nao, mradi nilio nao ufanikiwe, mradi ufunguliwe.
Yes. Mungu akufungue. Yes.
Pale mradi niliokuwa nao uliokuwa karabosa yekelebos.
Miradi yako ifunguliwe. Yes. Upokee cheo kwa ajili ya bustani iliyoko mbele ya uso wako.
Yes. Oh yes. Yes.
Mungu afanikishe mipango yako.
Oh yes.
Biashara yako iende kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Madeni yako yalipwe kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Unayo bustani unatakiwa kutunza sasa kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Mungu akufungulie milango, bustani yako ichanue kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Somebody pray.
Karabasaka bayamata lados. Lekobradia manso koria dalabo. Riko seketeria. Riko santa laba. Ile tenda iliyokwama sasa ifunguliwe. Ile tenda ambayo naingojea, ambayo nasubiria kupewa majibu.
Pokea tenda in Jesus name.
Yes. Amen.
Lift up your holy hands in the name of Jesus. You see, kwa hiyo kuna special prayer ambayo wanatakiwa waifanye wanaume. Sema wainue mikono iliyotakata. Sema kwa mafuta haya mikono yangu imetakaswa. Kama ilikuwa imejaa hatia kwa mambo mabaya yanayofanya, mikono yangu imetakaswa. Kama mikono yangu ilifanya madili yasiyofaa, mikono yangu imetakaswa. Kama mikono yangu ili misuse pesa, mikono yangu imetakaswa. Sasa nainua mikono hii na ninaomba leo, Baba wa mbinguni, uchumi wa dunia hii ulimkabidhi mwanaume. Baba wa mbinguni, majukumu mazito ulimkabidhi mwanaume, na nitatimizaje bila pesa? Naomba unisaidie kiuchumi. Inua mikono, nitakuwa na kuombea unapokea. Are you ready? Are you ready?
Oh yes.
Baba, katika jina la Yesu, mwanaume anayenisikiliza leo na ambaye amenisikiliza tangu mwanzo, na huyu ambaye ananisikiliza kwa njia na kuniangalia kwa njia ya TV, na hao wanaoniangalia na kunisikiliza kwa njia ya mitandao ya kijamii, Baba, katika jina la Yesu, pamoja na wote walioko mahali hapa, natamka kama mwanaume ambaye Mungu amempa bustani ambaye ni lazima ilinde na kuitunza.
Yes.
Natamka kama Biblia inasema katika Timotheo kwamba mwanaume lazima atunze familia. Natamka kama ilivyoandikwa katika Efeso kwamba anapoenda katika kupenda kitu anatakiwa atoe na provide. Kwa jina la Yesu, mikono hii iwe na kitu cha kutoa. Mikono hii iwe na kitu cha kutimiza majukumu. Kila unachokifanya kikafanikiwe sasa. Kila mpango ulionao, kila proposal ulionayo mwanzoni mwa mwaka huu sasa, Mungu akifanikishe, tenda yako itaenda vizuri, mipango yako itaenda vizuri, na fungua uchumi wako. Ule ugumu uondoke, ule ugumu uondoke, ule ugumu uondoke. Utapigiwa simu moja, na tamka hapa kwa jina la Yesu, utapigiwa simu moja itakayobadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu amezuiwa, alitakiwa aje kwako na alikuwa amezuiwa muda mrefu na pepo mbaya, huyo pepo anaondolewa, huyo pepo anaondolewa. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Biashara itaenda, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Mambo yako yataenda, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Wengine mtapewa cheo, tena vyeo vikubwa, nafasi serikalini, na Mungu atatumia nafasi utimize majukumu yako kama mwanaume ndani ya familia, kwenye kanisa na kwenye taifa. Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Weka mikono, pray, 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 pray.
Prayer, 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 prayer.
Yes. Weka makofi yako pamoja, pray. Shaka parakatose ketelema. Zika tuvetelemando seribande keskobira katalamando sha. Ika pa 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 pa. Zopereketo sheke preketete ketelemando shketa. Ilama sopeketule veleketo ushakata. Inima subida malina kayadusa. Eleleo kerema super ita maleketo sakata. Jeke pereketele mendeleketo sakata.
In Jesus name.
Amen.